Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kauli moja linalaani vitendo vya utovu wa nidhamu vilivyoratibiwa na kufanywa na baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo Agosti 6, 2025. Kwa makusudi na kwa kudharimia kufanya hujuma kwa chama, wajumbe hawa waliwaongoza wenzao kufanya vurugu ukumbini kwa lengo la kuhakikisha kwamba chama hakitafanikisha kupitisha wagombea ubunge, uwakilishi kupitia kikao hicho, na pia kukwamisha maandalizi ya mkutano mkuu maalum na hatimaye chama kikose wagombea wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wajumbe hawa walihamasisha baadhi ya wajumbe wageni kwenye Baraza Kuu wagome kusaini mahudhurio ya kikao, na walipotakiwa na mwenyekiti ama wasaini mahudhurio au watoke ukumbini kupisha kikao kiendelee, walisimama kwa jeuri na kuanza kupiga kelele, na hata mwenyekiti wa chama alipowasihi waketi na kuacha kufanya vurugu, walikaidi na kuzidisha vurugu kiasi cha kupelekea viongozi wakuu wa chama kulazimika kutoka ukumbini. Aidha, walipotakiwa watoke ukumbini na wasimamizi wa itifaki na amani ndani ya chama, walihamasisha wasimamizi hao washambuliwe kwa nguvu ili kukamilisha dhamira ya kukwamisha kikao hicho kwa lengo la kukwamisha kupatikana kwa wagombea urais, ubunge na uwakilishi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kutumia mamlaka ya kikatiba yanayopatikana kwenye ibara ya 30, ibara ya 82 na 83 na katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la 2019 lilijadili kwa kina makosa ya utovu wa nidhamu yaliyofanywa hadharani na baadhi ya wajumbe wa baraza hilo Agosti 6, 2025. Baraza Kuu lilikubaliana kwamba vinara wa vurugu na utovu wa nidhamu uliofanywa hadharani wamekuwa ni waratibu wa matukio yenye lengo la kukwamisha chama kwa muda mrefu, na kwamba miongoni mwao kuna waliokutwa na makosa ya utovu wa nidhamu miaka mitatu iliyopita na kupewa adhabu na baraza hilo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeamua kwa kuzingatia ibara ya 83(4) kifungu cha che na ibara ya 83(5) kifungu cha che kuwafukuza wanachama wafuatao: Dauda Hassan Kasigwa, Yasini J Mrotwa, Abdalla Dadi Ubwa, Faki Suleiman Muhammad, Rashidi Ali Hamadi, Muhammad Nasoro Hamadi na Yusufu Ali Musa. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kitafanya mkutano mkuu maalum kwenye ukumbi wa Lekam Hoteli Agosti 9 kwa ajili ya kuchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaingia kwenye uchaguzi huu katika kipindi ambacho nchi yetu, tunaingia katika uchaguzi mkuu wakati nchi yetu ipo njia panda. Hali ya uchumi wa wananchi ni ya kusikitisha, ukosefu wa ajira umekithiri, gharama za maisha zimepanda kupita kiasi, na usimamizi wa fedha za umma umejaa ufisadi, rushwa, ubinafsi na ubadhirifu mkubwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuyatekeleza matakwa ya wananchi, imeshindwa kuleta matumaini, imeshindwa kuheshimu misingi ya haki za binadamu na utawala bora, na sasa imekuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya kweli ya Watanzania. CCM imekosa dira ya uongozi. Maamuzi ya serikali yake yamekuwa ya kukurupuka, yasiyotokana na tafiti, ushauri wa kitaalamu wala maoni ya wananchi. Sera zake hazina mtazamo wa kujenga uchumi jumuishi, kupambana na umaskini wala kuongeza ajira zenye staha. Serikali ya CCM imeendelea kukumbatia mfumo wa kifisadi na ubinafsishaji wa rasilimali za nchi bila kuwashirikisha wananchi, na wala bunge lenyewe halipitii mambo haya kwa kina, kama ilivyodhihirisha katika mkataba wa bandari na serikali baina ya serikali ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Serikali imeifanya Tanzania kuwa omba omba na wa misaada ya kigeni licha ya kuwa na rasilimali lukuki za madini, bahari, gesi, ardhi na watu. Pamoja na hali hii, CUF haikukaa kimya. Tuliwahi kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan atumie nafasi yake kuleta mageuzi makubwa katika taifa letu kupitia kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kuweka misingi ya uwajibikaji wa viongozi kupitia mikataba ya utekelezaji, performance contracts, kutekeleza kwa vitendo falsafa yake ya 4R ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Kwa masikitiko makubwa, ushauri huu haukuzingatiwa na sasa taifa letu linazidi kuzama katika lindi la umasikini, kutokuaminiana, kukosekana kwa matumaini na kukosekana kwa mwelekeo wa maendeleo. Katika mazingira haya, Watanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli, mabadiliko yatakayotuletea Tanzania mpya yenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ilani ya CUF hii hapa, ilani ya CUF imebeba maono mapana ya kujenga Tanzania mpya kupitia serikali ya umoja wa kitaifa yenye misingi imara ya usawa, mshikamano, uwajibikaji, demokrasia ya kweli na maendeleo jumuishi kwa watu wote. Ilani ya CUF imejikita katika misingi ya kuweza kuleta haki sawa na furaha kwa wananchi wote, kujenga uchumi jumuishi unaoongeza ajira na kuondoa umaskini, kuimarisha misingi ya demokrasia na utawala wa sheria kwa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kuweka msingi wa maendeleo endelevu kwa kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, ifikapo mwaka 2030, kutekeleza sera ya CUF ya kipato cha msingi ni haki ya kila Mtanzania kwa kuanza kuwalipa wazee wote wenye miaka 60 na kuendelea kipato cha msingi cha kujikimu. Tunaamini kwamba uchaguzi mkuu ukiwa huru na wa haki, wagombea wanaotokana na CUF chama cha wananchi watapata ushindi kwenye uchaguzi huo kutokana na uwezo wao katika kufafanua na kusimamia sera za haki sawa kwa wote na itikadi yetu ya utajirisho ambayo ndiyo mwarobaini ya matatizo ya Watanzania. Chini ya sera ya haki sawa na furaha kwa wote na itikadi ya utajirisho na malengo yaliyowekwa ndani ya ilani ya CUF, hakutokuwa na umaskini wa kujitakia, hatutakuwa na kutekana, hatutakuwa na watu wasiojulikana, hatutazinunua maiti za ndugu zetu wanaofariki katika mahospitali. Furaha na amani vitarejeshwa nchini na kila Mtanzania atamshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia kuwa nchi yetu yenye utajiri mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu inaweza ikashamiri ikawa ni nchi ambayo ina haki sawa na hivi sasa. Lakini ingawa tumo katika dimbwi zito la umaskini kutokana na ukosefu wa siasa safi na uongozi bora. Tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu unakuwa huru na wa haki. Marais hawa wanapaswa kuachia uhuru kamili wa tume za uchaguzi na kuwa tayari kupokea na kuheshimu maamuzi ya wapiga kura. Na pia tume ya uchaguzi zinapaswa kutenda haki bila ya kudhulumu, kupendelea wala kujipendekeza kwa yeyote. Matumaini ya Watanzania yapo kwenye uchaguzi huu. Amani ni tunda la haki. Hivyo mpango wowote wa kujaribu kuuchezea uchaguzi huu ni mpango wa kuharibu amani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, tunamalizia kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa mara nyingine kwa kuitikia wito wetu na kwa kazi nzuri ambayo miongoni mwenu mnaifanya kwa haki na bila kukubali kuwa vibaraka wa wanasiasa. Kalamu na kazi za mwanahabari ni nyenzo muhimu sana katika mchakato wa uchaguzi huru na wa haki. Ni muhimu sana mkadumisha weledi na uadilifu wenu